Kila tafiti ukigusa inakwambia kabla.
Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya CUHAS Bugando jijini Mwanza kimefanya mkutano na waandishi wa habari kuhusu kusudio la kufanya mahafali ya 17 ya chuo hicho yanayotarajiwa kufanyika Novemba 16 mwaka 2024. Shughuli kadhaa zinatajwa kudhihiri kuelekea siku hiyo, ikiwemo kongamano la kimataifa la kisayansi, michezo na kusanyiko la wanafunzi wa miaka iliyopita na wafanyakazi, yani convocation. Makamu mkuu wa chuo Profesa Erasmus Kamugisha ameelezea kuhusu tukio hilo ambapo wahitimu 869 wanatarajiwa kuhitimu. Hii ni News Update Media.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni taarifa kwa umma kutoka katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya CUHAS Bugando. Mimi ni Profesa Erasmus Kamugisha, makamu mkuu wa chuo cha CUHAS tangu Julai 2024. Na press conference ya leo ni mwendelezo wa utamaduni wa chuo chetu kuita vyombo vya habari kila ifikapo Novemba tunapoelekea kwenye shughuli za mahafali ili kuwasiliana na umma. Kwa utangulizi, naomba niwape taarifa za shughuli mahususi za chuo chetu. Ya kwanza ni mafunzo. Tunatoa mafunzo katika fani za afya katika ngazi mbalimbali, na katika ngazi ya stashahada tunazo tatu: shahada ya radiografia, stashahada ya radiografia, diploma in diagnostic radiography, ya maabara ya tiba, diploma in medical laboratory sciences, ufamasia, diploma in pharmaceutical sciences. Na katika ngazi ya shahada za kwanza tunatoa katika udaktari wa binadamu, Doctor of Medicine, uuguzi, Bachelor of Science in Nursing, ukufunzi wa wauguzi, Bachelor of Science in Nursing Education, ufamasia, Bachelor of Pharmacy, sayansi za ufundi maabara wa tiba, Bachelor in Medical Laboratory Sciences, sayansi za uchunguzi wa tiba kwa mionzi, Bachelor of Science in Medical Imaging and Radiotherapy. Shahada za uzamili na uzamivu. Tunatoa shahada za uzamili katika fani mbalimbali za kitabibu, yani Masters of Medicine, na jumla tunazo 8 katika fani mbalimbali. Uzamili katika elimu za afya ya jamii, Master of Public Health, uzamili katika microbiolojia ya uchunguzi wa vinasaba, Clinical Microbiology and Diagnostic Molecular Biology, uzamili katika epidemiolojia, Masters in Biostatistics and Epidemiology, uzamili katika uchunguzi wa watoto, Masters in Pediatric Nursing, na uzamivu PhD katika nyanja mbalimbali. Kuna shughuli zitakazotangulia mahafali yetu. Sisi huwa tuna shughuli mbalimbali katika wiki ya mahafali ambazo zinahusisha jumuiya nzima ya Bugando na wadau mbalimbali wa chuo kama ifuatavyo. Siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 11 2023 kuanzia saa 7 mchana katika uwanja wa CCM Kirumba tutakuwa na shughuli ya michezo ya mwisho wa mwaka. Tukio hili linahusisha wafanyakazi na wanafunzi. Namba 2 ni kongamano la kimataifa la kisayansi. Hili litafanyika siku ya Jumatano na Alhamisi tarehe 13 na 14 Novemba huko Malaika Beach Hotel, ambapo tafiti zinazofanywa na wahadhiri, washirika wetu pamoja na wanafunzi zitazungumziwa. Mada kuu ya kongamano hilo ni afya moja, One Health, na tunategemea mgeni wetu awe Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ijumaa tarehe 15 Novemba kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa na convocation pale Meridian Nyakato. Huu ni mkutano mkuu wa mwaka wa wahitimu wa CUHAS wa miaka iliyopita, yani alumni, wafanyakazi na wanafunzi wa CUHAS. Wanafunzi bora wa mwaka 2023 na 24 watatunukiwa zawadi katika mkutano huu. Taarifa za kuhusu mahafali. Mahafali ya 17 yatafanyika Jumamosi wiki hii tarehe 16 Novemba 2024 kuanzia saa 2 asubuhi, ambapo tutaanza na misa takatifu kabla hatujaendelea na ratiba zingine za siku hiyo muhimu katika kalenda yetu ya mwaka. Academic procession, yaani Maandamano ya wanataaluma ya mahafali yataanza saa 4 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mahafali atakuwa ni mwakilishi wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Simon Masondole, askofu wa Jimbo Katoliki Bunda. Kwenye mahafali ya 17 tutakuwa na jumla ya wahitimu 869. Hii ni tofauti, kuna tofauti ya wahitimu wanne kwa takwimu za wahitimu wa mwaka jana ambapo tulikuwa na wahitimu 873. Nitatoa takwimu kwa ufupi. Katika stashahada tutakuwa na wahitimu 336. Katika shahada tutakuwa na wahitimu 435 na katika uzamili tutakuwa na wahitimu 96 na wawili watakuwa ni wahitimu wa PhD, yani uzamivu. Utafiti. Shughuli zetu nyingine kuu hapa chuoni ni utafiti na ushauri, yani research and consultants. Kwa mwaka 2024 chuo kikuu kimeendesha miradi mbalimbali ya utafiti, na kwa kupitia miradi hiyo ya utafiti tumeweza kutoa machapisho ya kisayansi 171 kwa kipindi cha mwaka mmoja kati ya Novemba 2023 na Oktoba 2024. Machapisho hayo yametolewa katika majarida ya kisayansi yaliyohakikiwa kitaifa na kimataifa. Pia katika eneo la utafiti, wahadhiri wetu wawili wametambulika kitaifa kwa kazi zao mahiri na kupokea tuzo maalum mwaka huu, ambao ni Dr. Emanuela Ambrose, ni mshindi mmojawapo wa tuzo ya watafiti waliochapisha matokeo ya tafiti zao katika majarida yenye hadhi ya juu kimataifa, High Impact Journals. Pia Profesa Steven Mshana, mshindi tuzo ya NIMR ya mwanasayansi bora wa afya kitaifa kwa mwaka 2024. Katika ushauri tumeendelea na shughuli mbalimbali pia na ushauri kupitia wataalamu wetu. Kubwa zaidi ambalo linaendelea kwa sasa ni kwamba wataalamu wetu wamejikita kutoa mchango wao katika mikakati mbalimbali ya kitaifa, hasa kwa kukabiliana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa za matibabu. Kazi hii inaongozwa na Profesa Jeremia Seni ambaye ameshiriki kutengeneza mpango mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na usugu wa vimelea ambao ulianza mwaka 2017 na utaendelea hadi mwaka 2028. Lakini pia tunao watafiti wengine ambao wako kwenye kutengeneza mipango mikakati mingine muhimu sana katika taifa letu. Katika kozi zetu nipende kusemea kitu kimoja, ni kwamba tumejikita kuanzisha kozi mbalimbali zinazosaidia katika kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, tunazo kozi tatu zilizolenga kupambana na uchunguzi wa magonjwa ya saratani. Na kwa bahati nzuri kozi hizi mwaka huu wataalamu wetu wanaanza kugraduate. Kwa mfano, tunayo kozi ambayo ni Bachelor of Science in Medical Imaging and Radiotherapy. Hii inajikita kutoa wataalamu wanaotoa matibabu ya mionzi hapa Tanzania. Lakini kwa mara ya kwanza wana graduate wanafunzi wetu wa MMed in Anatomical Pathology. Hawa ni wataalamu wa uchunguzi kwa kutumia vinyama ambao nao wanapambana na saratani. Na tunayo kozi nyingine ya Master of Science in Clinical Microbiology and Diagnostic Molecular Biology. Hii nayo inatusaidia kupambana na magonjwa mbalimbali yakiwemo ya saratani. Baada ya kusema machache haya, ninapenda kuwakaribisha wadau wote wa chuo chetu kuungana nasi kushiriki katika shughuli zetu wiki hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na